KMC pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na mchezaji Awesu Ali Awesu ambaye tayari alitangazwa rasmi kuwa ni mchezaji wa klabu ya Simba na aliweza kuungana na kikosi cha Simba wakati wako pre-season huko Ismailia Misri. Na baada ya kurudi KMC, kwanza waliweza kupeleka maombi katika kamati ya haki za hadhi ya wachezaji kuweza kushtumu Simba kuweza kumrubuni mchezaji ambaye bado alikuwa na mkataba na kikosi cha KMC. Kesi imeweza kusikilizwa na rasmi majibu yameweza kutolewa na KMC wameweza kushinda katika hiyo kesi kwamba Awesu Ali Awesu rasmi bado ni mchezaji wa KMC, hivyo anatakiwa kurejea kunako viunga vya KMC kwenda kukitumikia au kuitumikia KMC kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Na KMC wenyewe wameweza kuposti katika ukurasa wao wa Instagram na kumwandikia Awesu Awesu, welcome back, welcome back Awesu Awesu katika kikosi cha KMC. Mambo yako hivyo, na tunafahamu Awesu Awesu alizungumza vingi kwamba mara baada ya kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba aliweka wazi kwamba amekwenda kwenye klabu ya ndoto zake, hivyo tunasubiri kuona nini ambacho kitaenda kutokea. Hadi Chukuchuku, afisa habari wa KMC, ameweka wazi wao wanamsubiri captain wao aweze kurejea katika klabu ya KMC aendelee kukitumikia kikosi mara baada ya maamuzi kuweza kutolewa katika sheria za haki na hadhi ya wachezaji kwamba bado wana uhalali wa kuwa naye mchezaji huyo kwa sababu wekundu wa Msimbazi Simba hawakufuata taratibu ambazo bado zilitakiwa kufuata na klabu ya KMC, na Awesu Awesu bado ana mkataba wa mwaka mmoja kuweza kukitumikia kikosi cha KMC, hivyo wao hawahitaji hata kuwasiliana naye kwa sababu bado ni mchezaji wao, hivyo anapaswa kurejea na kujiunga kunako kikosi cha KMC kuendelea kukitumikia. Mambo yatakuwaje? Bado siku moja tu ambapo ni kesho, tunazungumzia dirisha kubwa la usajili kuweza kufungwa. Simba wataenda kuzungumza na KMC kuhusiana ili sakata la Awesu Awesu na kufanikisha kumbakiza kunako kikosi chao. Ni swali ambalo tunaendelea kujiuliza kwa sababu bado wekundu wa Msimbazi Simba hawajatoa tamko lolote kuhusiana na ili sakata la Awesu Awesu. Maoni yako ni yapi kuhusiana na ili sakata la Awesu Awesu kuweza kutakiwa kurejea kunako viunga vya KMC? Wanakina Boys utatujuza, lakini kubwa zaidi, kama bado haujaweza kusubscribe fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV.